Siku ya kumsherekea baba duniani huadhimishwa mwezi wa Juni kila mwaka, lengo kuu likiwa kumsherekea kwa jitihada zake katika nafasi ya kuwa mzazi katika jamii na mchango wake. Hii leo siku hii ikikumbatiwa na mbwembwembwe za jumbe na zawadi kwa kina baba kutoka kwa wapendwa wao. Katika kaunti ya Baringo, zaidi ya kina baba 1000 walikongamana katika kanisa Katoliki la Kabarnet. Sherehe hizo zikianza na kuwashwa kwa mishumaa, ishara tosha kuwa wao ndio mwanga wa familia zao. Wito nao uliopigiwa upatu ikiwa wakina baba kunyanyuka na kuchukua nafasi zao kama vichwa katika familia zao.
They do many, many things, but sometimes many men, they're running away from these responsibilities. Some men do not want to be committed in a family. So what we are encouraging our men and asking them today is that let us go back to our family and we take up our role and our responsibilities as men. And sometimes as men, we are abducting this duty, or rather this role, and we leave to women. And the women, they have a lot of roles in our families. That they take care of the children, they cook, they do many, many things.
We as men in the Catholic Church, we strongly condemn that act, whichever reason that is there, because some men give various reasons for that. We condemn it in the strongest terms possible.
Na hapa jijini Nairobi hali haikuwa tofauti. Mamia ya kina baba wakimiminika katika kanisa la Glory Outreach Assembly, barabara ya Thika Road, huku shinikizo la jamii kuwakumbatia kina baba na kuwaonyesha mapenzi likiangaziwa, kwani wengi wao huhisi kutelekezwa katika jamii.
Baba kazi yake ni ya kuprovide katika kutoalia katika familia, na ako na responsibility nyingi sana. Kwa hivyo kama wakati kama huu, wakati ambapo economy yetu imeenda chini sana, kuna challenges nyingi sana kwa kuhusu mababa zetu, maana wengi wamelemewa kulipa karo ya shule, kulipa hata nyumba imekuwa ni shida.
Na tungetaka kusema kwa wababa wote ambao wananisikiza ya kwamba nyinyi ni watu wa maana, nyinyi ni viongozi, na msijiigize kwa mambo ambayo yataweza kukosesha taifa letu future ama maisha ya baadaye. Vijana wetu wanawatazama.
Wamama, tafadhali msiwafute sana watoto kwenu, mwachilie kwa wazee, maana sio kutaka kwetu, sio kutaka kwetu. Mungu alituumba, ni biology ilituweka hivyo.
Na kutoka hapa meza ya habari ya K24 tunawatakia kina baba wote siku njema na yenye heri.
Nasema ni siku njema kwa mababa wote, sana sana babangu mwenye amenizaa, amenilea, amenilinda mpaka wa leo.
Pia ningetaka kuwish my dad's brother a happy Father's Day pia, na pia every responsible man. Na nashukuru sana kukuwa hapa.
Siku ya baba namwambia akae siku nyingi nimuone na akuwe baba yangu ya kunilinda, kwa sababu ni baba ya pili kutoka kwa Mungu.